Nipe dakika 7 za imani yako tuingie kwenye maombi ya kuomba kibali cha kuonekana. Unahitaji kibali cha muonekano. Ndiyo, kati ya maombi muhimu ambayo unatakiwa uyafanye mojawapo ni maombi ya kibali cha muonekano. Kibali cha muonekano ndicho kitakachofanya uwe wa tofauti. Ndicho kitakachoweza kuwavuta watu wengine na kuona thamani yako. Mavazi, muonekano na mambo mengine pekee hayatoshi kukufanya uwe tofauti. Unahitaji kibali cha muonekano. Kibali kitakachokutofautisha wewe na watu wengine. Unahitaji kibali cha Mungu kwenye muonekano wako. Unahitaji kibali cha Mungu kwenye muonekano wako. Kila ambalo unalifanya, kila ambacho unakifanya ili kiweze kuwa tofauti na cha kipekee, unahitaji kibali cha muonekano. Unahitaji kibali cha muonekano wa biashara yako. Unahitaji kibali cha muonekano wa sura yako. Unahitaji kibali cha muonekano kwa kila unachokifanya ili kitu chako kiwe cha tofauti. Nami nimesimama hapa kuja kukuombea. Mungu akupe kibali cha muonekano. Akupe kibali kama Esther. Katikati ya watu wengi ambao walikuwa wameenda mbele za mfalme, Esther pekee ndiye aliyepata kibali kwa sababu muonekano wake ulimfanya mfalme aone yeye ni tofauti na watu wengine. Unaweza ukawa na muonekano wa asili ambao unawavutia watu wengi, lakini haitoshi. Unahitaji muonekano wenye kibali cha Mungu. Kuna baraka za kikuhani ambazo Mungu aliziandaa kwetu. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 na kuendelea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake. Kumbe kuna nuru za uso wa Bwana. Unaweza ukawa una sura nzuri na una uso mzuri, lakini hauna nuru. Ndiyo, unaweza ukaona kuna kitu kinaonekana ni kizuri, lakini hakina nuru. Nimekuja kukuombea Mungu akufanye kuwa nuru. Nimekuja kukuombea Mungu afanye nuru kwenye mambo yako. Kumbe kuna nuru za uso wa Bwana. Nami nakuombea uso wa Bwana uwe ndani ya uso wako, ili nuru ya Bwana iangaze ndani yako. Kila atakaye kuona aseme wewe ni mbarikiwa. Kila atakaye kuona atamani kuwa karibu yako. Kila atakaye kuona aone utofauti, kwa sababu kuna nuru za uso wa Bwana zinaweza kukuangazia. Nakuombea maombi haya yakainue thamani yako. Maombi haya yakainue hali yako. Huenda unajiona kwa kujikatia tamaa. Unaweza ukawa unajiona unasema mimi ni wa kawaida, mimi siwezi kufika mahali fulani, mimi siwezi kuonekana mbele ya huyu na yule. Huenda kuna uteuzi fulani, huenda kuna jambo fulani ambalo ili uweze kufika hapo lazima upate kibali kwa mtu fulani, na kuombea Mungu akupe kibali cha muonekano. Unayefanya kazi, unayefanya biashara, ambaye uko kwenye ndoa, unahitaji kibali cha muonekano kwa mwenza wako ili akuone tofauti, ili asione tu kwa namna ya kawaida, avutwe na nuru ya Mungu ambayo iko ndani yako. Na haya maombi yataenda kuleta nuru ya uso wako. Haya maombi yataenda kurejesha nuru ya uso wako, na kila ambacho kwako kilikuwa kina giza kitaenda kupokea nuru. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 52, na Yesu akazidi kupendeza, akazidi kuendelea katika hekima na kimo, na akampendeza Mungu na wanadamu. Kumbe kuna namna ya kumpendeza Mungu na wanadamu. Yesu alikuwa na hicho kibali cha kumpendeza Mungu na wanadamu. Nami nakuombea sasa, pokea kibali kama cha Esther, sawa na Esther sura ya 2 mstari wa 17 na kuendelea. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali mbele yake kuliko bikira wote, basi akamweka taji ya kifalme kichwani mwake. Kumbe kuna kibali ambacho Bwana anaweza akatupa. Kumbe kuna kibali cha utofauti ambacho kinaweza kuwa pamoja nasi. Kitabu cha Mwanzo 39:21 anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unahitaji kibali machoni pa watu. Unahitaji kibali machoni pa mtu fulani, kibali cha muonekano. Yusufu alipata kibali kwa mkuu wa gereza. Ijapokuwa alikuwa kwenye mazingira magumu ya ufungwa, lakini alipata kibali mbele ya mkuu wa mahali pale. Mungu akupe kibali kama cha Yusufu. Katikati ya mazingira ya kuwa mtumwa na kuuzwa na kuonekana yeye ni kama mtumwa, akapata kibali mpaka kuwa kiongozi, akapata kibali mpaka kuwa mtawala, akapata kibali mpaka kuwa waziri. Nami namwomba Mungu akupe kibali. Namwomba Mungu akupe kibali. Akupe kibali kwa watu ambao wamekuzunguka. Huenda kuna watu hawaoni thamani yako, hawaoni vile ambavyo moyo wako ulivyo, hawaoni vile ambavyo mzigo umeubeba ndani ya moyo wako. Kuna mtu anasikia una mzigo mkubwa wa kuwasaidia wengine, una mzigo mkubwa wa kuwezesha hiki na kile, lakini adui amechafua sura yako. Anakufanya uonekane wewe ndiye mchonganishi, wewe ndio mbaya, wewe ndio ufai, wewe ndiye, wengine wanakuita maneno mabaya, wengine wanakuita mchawi, wengine wanakuita hivi na vile. Kumbe haupo hivyo ndani ya moyo wako.
Ni vile adui amechafua sura yako. Ni maombi yangu mbele za Mungu, kibali cha sura yako kirudi, kibali cha muonekano wako kirudi kwa jina la Yesu. Nisaidie sasa kuinua imani yako, tuingie kwenye maombi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu umeniumba kwa mfano wa sura yako. Mimi ni baraka, mimi ni mtu wa thamani, ninaipokea thamani yangu. Ee Bwana Yesu, umesema wewe ni nuru ya ulimwengu, nami naomba uingie ndani yangu, unifanye nami kuwa nuru mahali popote nikaangaze. Ninakataa giza kwenye maisha yangu, ninaomba unifanye niwe nuru. Ninaomba nuru yako iniangazie, ninaomba nuru yako iangaze mwili wangu katika jina la Yesu. Napokea kibali cha muonekano, napokea kibali cha muonekano wa kazi yangu, wa sura yangu na kila ninachokifanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake, amekuja mbele zako, anahitaji uweze kumpa kibali. Wewe ndio unayetoa kibali, wewe ndio unayefanya nuru. Ulisema kwenye wakati wa uumbaji, ukasema na iwe nuru, nuru itawale mchana, nami naipokea hiyo nuru. Napokea nuru kwa ajili ya mtu huyu, natamka nuru ingie kwako. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Naondoa uzito kwenye sura, naondoa uzito kwenye sura. Kama kuna majini yamekaa kwenye sura yako yanafanya usionekane vizuri, kama kuna mapepo yamekaa kwenye sura yako, kwenye bidhaa zako, kwenye ofisi yako, pale ofisini kwako, pale kwenye kazi yako, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, toka. Mwingine unakataliwa mpaka na ndugu, mpaka watu wa karibu yako wanakukataa kwa sababu adui amechafua kibali cha muonekano wako. Naifungua nyota yako ya muonekano, nafungua kibali chako cha muonekano. Ewe pepo uliyekaa kwenye sura, toka, achia sura mtu huyu, toka, achia. Wewe ambaye unamfanya awaze mawazo mabaya, ajikatae mwenyewe, ajikatie tamaa mwenyewe, toka, toka, achia kibali cha sura, toka, achia kibali cha sura. Huyu ni mtu wa thamani, na kutamkia wewe ni mtu wa thamani. Ewe adui unayefuatia kibali cha sura, toka, achia sura yake, toka, achia muonekano wake, toka, achia muonekano wake kwa jina la Yesu. Na kutakasa na kuosha kwa damu ya Yesu. Pokea nuru itokao mbinguni, pokea nuru itokao mbinguni. Kila giza uliochafuliwa nalo, kila uchafu uliopakwa, kila kinyesi ulichopakwa, na kitoa kwa jina la Yesu. Natuma moto na damu ya Yesu ikutakase, moto kwa jina la Yesu. Toka uchafu wote, toka uchafu wa kiroho, toka uchafu wa kiroho. Kila aliyekuchafua, kwamba kila atakaye kuona akuone wewe hufai, kila atakaye kuona akuone wewe mchawi, akuone mchonganishi, akuone bidhaa zako hazifai, aone ofisi yako isionekane. Na amuru kwa jina la Yesu, ofisi yako, muonekano wako na kila ambacho unakifanya kinachohitaji muonekano kipokee kibali. Wengine wanafanya biashara kwenye mtandao, na amuru peji yako ipokee kibali. Kila atakayeiona peji yako akaone Mungu, akaone bidhaa zako za kipekee. Kila mtu ambaye unafanya biashara, pengine umeweka biashara yako mahali fulani haionekani, ipokee kibali. Mwingine upo unasema, mtumishi wa Mungu, nipo, hakuna hata mtu wa kunisemesha, hakuna hata mtu wa kunisemesha chochote. Wanaokuja kunisemesha ni waume za watu. Na kuombea, pokea kibali cha muonekano, wakaje watu sahihi kwa jina la Yesu. Mwingine unanisikia unasema, mtumishi wa Mungu, nilishapoteza kibali zamani, kila napoenda mimi nakuwa wa nyuma nyuma, mimi sichaguliwi, wanachaguliwa watu wengine. Pengine unatafuta kazi, pokea kibali cha muonekano. Wakikuona wakaone utukufu wa Mungu, wakaone nuru itokao mbinguni, ukawe wa thamani na wa kipekee. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha muonekano, pokea kibali cha sura. Nakataa kukataliwa, nakataa wewe kuachwa, nakataa wewe kupitwa kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha muonekano, pokea kibali kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kama mwombezi, naita wingu la malaika wakutakase saa hii. Pokea utakaso, pokea kutakaswa, pokea kutakaswa kwa jina la Yesu. Natakasa thamani yako, natakasa kazi yako, biashara yako, ofisi yako, mahali ulipoajiriwa, mahali unapofanya kazi, mahali popote ambapo unafanya riziki yako kila siku, na kutakasa kwa jina la Yesu. Wengine mna wanafunzi, wengine mna watu wa familia zenu, mnatamani wapokee kibali cha muonekano. Pokea kibali cha muonekano, Mungu akufungue. Kama kuna watu walikuwa wanakujaji tofauti na ulivyo, kuanzia sasa pokea kibali. Baada ya maombi haya, thamani yako ikaongezeke katika jina la Yesu, amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimekuombea. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Rudia rudia maombi haya, thamani yako itarejea. Utaenda kuona utofauti mkubwa kati ya siku za nyuma na baada ya maombi. Unaweza kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari kwa kuachilia kwa namba iliyoishia na 91, na jina ni Godwin Ndelwa. Lakini pia unaweza kunifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa TikTok au Maombi Tiba Na YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Lakini zaidi unaweza kunifuata moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp kwa kuniandikia jina lako na hitaji lako kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mbarikiwa. Mungu akubariki.